Tukiwa ndani ya mwezi wa Shaaban, tunakwenda kulimaliza sasa kumi la kwanza na kuingia kwenye kumi la pili. Na mwezi unaofuata ni mwezi wa Saum, mwezi wa Ramadhani. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi huu wa Shaaban zaidi ya vile alivyokuwa akifunga katika miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. Anasema wanawachuoni, miongoni mwao Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, kwamba hii ilikuwa ni katika maandalizi, kwamba anaandaa nafsi yake kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani, kwa sababu utakuwa ni mwezi wa kufunga, basi anafunga zaidi ili kuandaa nafsi yake na kuandaa mwili wake ili kuweza kupokea ibada hii adhimu, ibada tukufu. Na sisi tunawakumbusheni kwamba mwezi wa Ramadhani mwezi wa saumu na mwezi wa Shaabani mwezi wa maandalizi ya saumu. Kwa hiyo mtu ajitahidi afunge ndani ya mwezi wa Shaabani kwa wingi ili aweze kupata hizi fadhila, kadhalika pia aweze kuandaa mwili wake na nafsi yake kwa ajili ya jambo hilo. Usijisahaulishe, kwa sababu inaweza ikaingia Ramadhani ikakukuta wewe tayari mwili wako haujajiandaa katika jambo hilo adhimu. Jambo lingine ni saumu ya tarehe 15 ya Shaabani. Hakuna saumu ya tarehe 15 Shaabani, ni uzushi. Shaabani inafungwa yote isipokuwa siku mbili tu, ukiweza moja mpaka tarehe 27 la basa bihi, kama ilivyokuja katika hadithi iliyokuwa sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo ama ukasubiri tarehe 15 ndio utafunga saumu ya Shaaban, jambo hili la thabata ani nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa tufungeni, tusome Qur'ani kwa wingi, tupate fadhila za ibada hii. Lakini sio kufunga tu, tuandae ibada zetu za kutoa. Saumu inaendana na kutoa, kadhalika pia ibada za kusoma Qur'ani. Salafu na salih walikuwa wakiuita huu mwezi kwamba ni shahrul qurra, mwezi wa wasomaji wa Qur'ani. Kwa tufungeni, tusome Qur'ani kwa wingi, tupate fadhila za ibada hii.
Hii ni BUZEBAZEBA Salafi Online-Da'wah.
Enyi waja wa Allah.
Tunaunganisha umma kwa Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.